Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, niko hapa kukufahamisha habari hii kutoka huko nchini Urusi. Inasema kuwa Urusi yakana kupandisha gharama za maisha duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov, amesisitiza kwamba nchi hiyo haihusiki na vyovyote vile na ongezeko la bei ya bidhaa muhimu duniani. Ameongeza kwamba taarifa hizo zinaenezwa na nchi za magharibi ili kueneza chuki dhidi ya nchi hiyo. Waziri huyo ametoa kauli hiyo leo tarehe 27 Julai jijini Kampala nchini Uganda, ambako yupo kwenye ziara yake ya nchi nne za Afrika. Uganda ni nchi ya tatu kwenye ziara yake Afrika. Sergei Lavrov amesisitiza kwamba Urusi haihusiki kwa vyovyote na ukosefu wa nafaka, ngano, mafuta na kupanda kwa gharama za maisha kote duniani kama inavyoripotiwa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Lavrov amedai kwamba mataifa ya magharibi yamekuwa na hulka ya kuilaumu Urusi kwa kila baya. Amesema gharama ya maisha zilianza kupanda kabla ya vita ya Ukraine, kwani zilianza katika kipindi cha janga la virusi vya korona. Licha ya kudai kwamba Urusi haihusiki na hali mbaya ya uchumi duniani, amedai kwamba vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya Urusi ndiyo vinachangia hali hiyo kwa kuvuruga usafirishaji wa bidhaa muhimu. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili kuweza kupata habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.